When the deputy president was leaving for lunch, did he look sick?
Well, he just looked tired. And in fact, he had lunch at his office with some senators from his region. And they said he was okay. Everyone was expecting him, including his lawyers, all of us. But all of a sudden, we got a report from his lawyer that he was taken ill at his office and was rushed to hospital.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua amegonjeka ghafla na kukimbizwa hospitalini. Rigathi Gachagua alikuwa anatarajiwa aweze kufika kwenye bunge la Seneti mwendo wa saa 8:30 baada ya yale mapumziko ya saa 7. Alikuwa anatarajiwa aweze kufika pale apewe muda wa masaa 2 ili aweze kutoa ile evidence ama ushahidi dhidi ya yale mashtaka 11 ambayo yalikuwa yanamkumba siku ya leo. Lakini cha kushangaza na kinyume na matarajio ya maseneta ni kwamba Rigathi Gachagua wamemngoja wakamngoja, lakini hajaweza kufika, na hatimaye yule ambaye anaongoza wale mawakili kwenye upande wa Rigathi Gachagua, Paul Muite, ndio amekuja na ku-announce ama kutoa hii habari ya kwamba amepata habari ya kwamba Rigathi Gachagua mahali yuko ni mgonjwa na haendelei vizuri, na kwa hivyo wanahitaji wapewe muda wakimbie wamwangalie vile ambavyo Rigathi Gachagua anaendelea. Na ni kutoka hapo sasa naye spika wa Seneti Amason Kingi ameweza kusimamisha hii impeachment ya Rigathi Gachagua kwa muda wa masaa 2. Saa hizi imesimamishwa saa 9 na inamaanisha kwamba mwendo wa saa 11 ndio watakuwa wanarudi baada ya mawakili wa Rigathi Gachagua kupewa muda wa kutosha, wakaangalia vile ambavyo Rigathi Gachagua anaendelea na haweze kuwasilishwa kwenye bunge la Seneti baada ya hayo masaa 2 kulingana na vile ambavyo uamuzi umetolewa na spika wa bunge la Seneti Mheshimiwa Amason Kingi. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, lakini nataka nikupe fursa uweze kusikia vile ambavyo Paul Muite yule wakili wa Rigathi Gachagua ameweza kuelezea kuhusiana na ugonjwa wa Rigathi Gachagua.
Mr. Speaker, may I start first and foremost by expressing apologies and regrets that the Deputy President is not here, and by not being here, the inconvenience and delay caused to Mheshimiwa Speaker and to honorable senators. The position, Mheshimiwa Speaker, is that during that period that I went to try to find out why he wasn't here, because as Mheshimiwa Speaker knows, the Deputy President has been coming here absolutely punctually every day. The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick, very sick, and as I address Mr. Speaker in this honorable House, senators, he is in hospital, Mheshimiwa Speaker. That is a sad reality.
When the deputy president was leaving for lunch, did he look sick?
Well, he just looked tired. And in fact, he had lunch at his office with some senators from his region. And they said he was okay. Everyone was expecting him, including his lawyers, all of us. But all of a sudden, we got a report from his lawyer that he was taken ill at his office and was rushed to hospital.
And so now, should now then the deputy president not appear, what will be the procedure for the Senate going all the way to the voting?
So long as he's in hospital, he must be accorded a fair chance to be listened to under the Constitution. We'll wait for the judgment of the Speaker. If in the opinion of the Speaker we proceed, then that will have its own place in law.
Thank you so much. That is the senator for Makueni, Dan Maanzo.
Having considered the two sides, my directions are as follows. That we will suspend this sitting and resume at exactly 5.
So the Deputy President, we expect the Deputy President then to take the witness stand at 5. This is a time-bound process, unfortunately. It is so ordered.
Mtazamaji, ni jambo ambalo hata mawakili wa Rigathi Gachagua hawakuwa wanatarajia linaweza kutendeka. Walienda lunch pamoja, na kwa hivyo walikuwa wanatarajia baada ya hayo mapumziko mafupi Rigathi Gachagua alikuwa afike pale kwenye bunge la Seneti ndiposa aweze kupewa muda wa kujielezea na kujitetea kutokana na yale mashtaka ambayo yanamkumba. Lakini mtazamaji, kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea na vile ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa wakili wa Rigathi Gachagua ni kwamba Rigathi Gachagua amegonjeka ghafla. Amegonjeka tu kwa kitu ambacho hakijulikani na akakimbizwa hospitalini. Na hawa maloya wamemuomba spika wa bunge la Seneti Amason Kingi waweze kupewa muda wa masaa 2 wamtafute mahali Rigathi Gachagua ako, vile ambavyo anaendelea, na kama itawezekana baada ya hayo masaa 2 wamrudishe pale kwenye bunge la Seneti ndiposa aweze kuendelea kupeana ile evidence ama ushahidi dhidi ya yale mashtaka 11. Na ni kama mtazamaji wangu, mtazamaji, naye spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Amason Kingi amesema ya kwamba baada ya yale masaa 2 Rigathi Gachagua hatokuwa anapewa muda zaidi kujieleza, na kwa hivyo uamuzi unaweza kutolewa. Rigathi Gachagua anaweza kuwa impeached directly bila hata kusikizwa iwapo hatojiwasilisha baada ya hayo masaa 2, ama hata pengine spika wa bunge la Seneti Amason Kingi anaweza kuhairisha hii impeachment ya Rigathi Gachagua iweze kusikizwa siku ingine, kwa sababu hatujui ni ugonjwa gani ambao Rigathi Gachagua ameweza kugonjeka ghafla, na hatujui kama ataweza kufika kwenye bunge la Seneti mwendo wa saa 11 kama vile ambavyo imeweza kupangwa na spika wa bunge la Seneti Mheshimiwa Amason Kingi. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa kwenye bunge la Seneti, na kama Rigathi Gachagua atafika hapa baada ya hayo masaa 2 ama hatoweza kufika. Na pia mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na huu ugonjwa wa ghafla wa Rigathi Gachagua. Je, ni ugonjwa tu wa kawaida ama Rigathi Gachagua ni kama pia yeye hana evidence ya kutosha kuja kujinasua kutokana na yale mashtaka 11 ambayo yanamkumba siku ya leo? Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.